This is Sponsor Podcast. Kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kumekuwa na msuguano mzito baina ya Fahyma pamoja na Rayvanny. Msuguano huo bado haujajulikana chanzo ni nini, lakini Fahyma amekuwa akiposti posti za vijembe kwenye story yake ya Instagram na kuibua mambo mengi miongoni mwa wanajamii ambao tunafuatilia masuala ya umbea. Kwa hiyo Fahyma ni mmoja tu ambaye ni mmoja kati ya watu ambao kwenye kapo ile amekuwa akiongea sehemu mbalimbali kwamba kuna changamoto kwa baina ya yeye na Rayvanny, lakini bado haijawekwa wazi changamoto hiyo. Recently Fahyma ameweza kuposti kwenye Insta story yake na kuzungumzia namna ambavyo Rayvanny anafanya matukio ya kinyama na ambayo si ya kibinadamu, lakini aliweza kuapa kwamba isingekuwa yeye ni baba mtoto wake na amemstiri na kile kiumbe ambacho anakilea sasa hivi, basi angemwaga mambo yote hadharani. Kwa hiyo anafanya mambo ambayo hata binadamu wa kawaida hawezi kuyafanya. Kwa hiyo ni mambo gani hayo? Fahyma mwenyewe ndo anayajua. Lakini hivi karibuni pia zilionekana picha mbalimbali zikiwa hazina maadili mazuri kwa Fahyma, na ikasemekana kwamba anamuumiza roho Rayvanny kwamba kwa sababu wameachana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Juma Lokole aliweza ku address vitu ambavyo pengine vinasababisha ugomvi kati ya Fahyma na Rayvanny. Pia ni michezo hapa na pale, michezo ya milioni 2, michezo ya milioni 10, michezo sijui ya nini. Kwa hiyo Fahyma amekuwa ni mtu wa michezo na amekuwa yuko busy sana, ana madeni makubwa ambayo yanamkabili. Kwa hiyo anakosa muda pia wa kuwa na kijana Rayvanny pamoja na kupanga mambo yao ya kimaisha. Lakini pia Fahyma anatajwa pia kutoka kimapenzi na Pastor Tony Kapola ambaye hivi karibuni pia alitajwa kuwa na mahusiano na Nifa Outfit ambaye ni mrembo na mfanyabiashara nchini Tanzania. Anaishi kule kule Dar es Salaam. Kwa hiyo mastaa wengi wanaishi Dar es Salaam sasa hivi. Kwa hiyo huko ndo mjini na huko ndo umbea uliko. Kwa hiyo Fahyma na Nifa sasa hivi inasemekana mambo ni moto, wamegombana na hawasalimiani mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, na Pastor Tony yuko na Fahyma. Kwa hiyo bana Rayvanny ajiandae kwa sababu Pastor Tony ni mtu ambaye kama unavyomjua ni mtu ambaye ana mzigo, pesa ipo, na ni mtu ambaye pia maneno yapo. Kwa hiyo ameamua kuwastiri mabinti wa mjini kwa sababu hawana shughuli nyingine ya kufanya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Pastor Tony ameingilia penzi la Nifa mpaka ndoa ya Nifa imekufa, lakini Pastor Tony pia ameingilia kwenye penzi la Rayvanny mpaka penzi la Rayvanny limekufa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Pastor Tony anatumia pesa yake kufanya mambo haya. Lakini kwa upande wa Nifa inasemekana vile vitu ambavyo anamiliki, sijui Nifa Mall, sijui nini, vyote ni kazi ya Pastor Tony ambayo amemwekezea binti yule. Mimi nafikiri sio kitu kibaya. It's not a bad thing kwa sababu Nifa ni mpambanaji. Kwa hiyo uwezo ukamwekea vitu kama vile, yani mwanamke ambaye hajitambui na hawezi pia kuviendeleza na nini. Kwa hiyo Nifa kwenye game kitambo, kwa hata kama amewekezeana kwenye hivyo, mimi nafikiri ni jambo zuri na wanatakiwa kupiga hela. Yaani cha msingi ni kupiga hela, hamna kingine. Kwa hiyo ni hayo tu kwenye rasha rasha za umbea bwana Rayvanny na kwa hiyo Rayvanny akileta mwe ana, yani mambo yake yote yatawekwa wazi hadharani na tutajua nini na kifanya. Lakini yule mwana anaitwa Jaden, sijui Jaden ndo anamstiri Rayvanny. Kwa hiyo akae vizuri na mwanaye, akisema mimi simtaki mtoto, basi mambo yatakuwa ni hadharani. Unafikiri Fahyma na Rayvanny ugomvi uko wapi? Maana mbona mimi naona wanapendana tu. Hebu weka kwenye sehemu ya comment hapo. This is Sponsor Podcast.